Baragumu Live. Leo hii tunakuwa na mgeni wangu. Leo tunarudi katika tunamrejea Mola wetu, kwa maana tuko katika ndani ya mwezi mtukufu, na nataka naye si mwingine ni Ustaz Hassan Omar Matimbwa. Yeye ni imamu wa Masjid Rahma Magomeni, Kagera, katika maeneo ya Makurumla. Niko naye siku leo asubuhi hapa, mada yetu tunazungumzia ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunazungumza wote mimi na nyinyi hapo, lakini mwongozaji wa mazungumzo haya ama atakayonena zaidi ni ustaz wetu kutuambia Waislamu maana mwezi mtukufu ni kitu gani, tunataka kuwa namna gani, tuendane vipi, matendo gani tutakayofanyika ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Lakini swali langu la kwanza kwake ni tunapozungumzia mwezi wa Ramadhani, Shehe, tunamaanisha nini kwa mtazamaji ambaye angependa kujua zaidi kwa upana? Karibu.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani, tufahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetufaradhisha kufunga mwezi huu aliposema ndani ya kitabu chake kitukufu, aubillahi minashaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah Subhanahu wa Ta'ala waumini ametutaka tufunge aliposema, enyi ambao mlioamini, mmefaradhishwa juu yenu kufunga kama vile walivyofaradhishwa wale ambao waliopita kabla yenu, ili muweze kupata kuwa ni wacha Mungu. Hapa tunapata kuona kwamba Mwenyezi Mungu ametuamrisha kufunga sisi waumini, na ndio maana akatuita enyi ambao mlioamini. Baada ya kutuita kwamba waumini, akatufaradhisha kwamba mmefaradhishwa juu yenu kufunga, yani mmelazimishwa juu yenu kufunga. Lakini kipande kilichofuata Mwenyezi Mungu anasema kama kutiba alal ladhina min qablikum, kama walivyofaradhishwa wale ambao waliopita walio kabla yenu. Kipande hiki hapa kilugha au kitaalamu wanasema ni taslia, yani liwazo, ili tusije tukaona kwamba hii funga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi ametuonea, ima anatuadhibu, ima anatutesa. Hapana, bali waliopita kabla yetu na wao walifaradhishwa kufunga, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutubainishia tu katika Qur'ani kwamba walifunga mwezi gani. Sasa kipande cha mwisho kinasema la'allakum tattakun, ili nyinyi mpate kuwa wacha Mungu. Kipande cha mwisho kinaonyesha kwamba ili mtu awe mcha Mungu anatakiwa afunge. Kutokufunga anakuwa mtu si mcha Mungu barabara. Hii ni moja katika fadhila ya funga na ni dalili
Kwamba ili uwe mcha Mungu unapaswa kufunga.
unatakiwa.
Kitu gani ambacho kinatuonyesha sasa ule ucha Mungu wetu katika tendo zima la kufunga? Nini hapo kinachofanya kwamba yani kwamba tukifunga ndio tunaonyesha kwamba tunamcha Mungu? Nini hapo kikubwa zaidi?
Hapa kumegawika, kuna sehemu mbili.
Ndio.
Kuna uchamungu wa kiroho, kwa maana mwili unapata faida. Pili, kuna uchamungu wa matendo. Ndio maana mfungaji kuna baadhi ya matendo amekatazwa kuyatenda. Kwa mfano, kutamani vya watu, ukaangalia vitu ambavyo visiostahili, kusema maneno ya ovyo yasiyokuwa na mpango, kwa sababu upo katika uchamungu. Na ndio maana Mtume sallama katika riwaya nyingine anasema hata wale ambao hawana uwezo wa kuoa wanatakiwa wafunge ili kukata matamanio yao.
Okay, mpenzi mtazamaji, naamini kabisa unanifuatilia kipindi hewani ni Baragumu Live. Lengo kubwa la kipindi cha siku ya leo ni kukukumbusha wewe Muislamu ambaye unafanya funga, unafanya ibada ya kufunga, kwamba kwa nini unatakiwa kufunga. Ustaz anajaribu kufafanua hapa, lakini naomba nisaidie, katika huu mwezi ni nani anayepaswa kufunga na nani kutokana na maandiko amepewa ruhusa kutokufunga? Karibu.
Anayepaswa kufunga Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaja ni waumini, kisha akatoa fursa. Kuna baadhi ya watu kwa lugha ya sasa tuseme wamepata msamaha, wao wameruhusiwa kutokufunga. Aya inayofuata Mwenyezi Mungu anasema waman kana minkum maridhan au ala safarin faidatu min ayamin ukhra, yani akiwa mgonjwa, mgonjwa haruhusiwi. Mathalan amelazwa hospitali, daktari amemwambia kula vidonge kutwa mbili mara tatu. Muislamu ulilazimishwa kufunga, muumini hautosema kwamba mimi nafunga mwezi wa Ramadhani, nimelazwa hospitali, mimi nitakuwa hapana, nitaendelea kufunga tu. Hapana, utakuwa unajitesa.
Kwani kipande cha nyuma tumesema kwamba hii funga si adhabu na wala si mateso. Kwa hiyo kama utakuwa unaumwa, umelazwa hospitali, daktari anakuambia kula dawa, unatakiwa ule. Ndio maana anasema utakuwa umekula, utazilipa baada ya kumaliza, yani baada ya kupona. Pia msafiri vile vile anaruhusiwa kula. Ndio maana aya inasema waman kana minkum maridhan au ala safarin faiddatun min ayamin ukhra. Mgonjwa au yumo safarini, mathalan unatoka hapa unasafiri unaenda zako Mwanza, Arusha, bwana Dodoma, unatakiwa ule, usije ukamezajiwe. Umefika njiani wenzio wanakula, unasema huu mwezi wa Ramadhani mimi hapana. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa fursa wewe ule ili usije ukateseka, kwa sababu Mtume sallama katika riwaya anasema safari ni kipande cha adhabu. Usije ukaona taili zako nzuri, basi yako nzuri, hapana. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuruhusu. Pia tukisoma katika hadithi Mtume sallama amesema hata vizee vikongwe ambavyo havitoweza kustahimili njaa, hivyo vinatakiwa vinaruhusiwa kula, bali atakuwa analipa kibaba cha mchele au cha chakula ambacho kinachuliwa mno katika mji ule. Kwa kanda zetu za pwani mchele ndio unaoliwa na ndio chakula kitamu.
Aha, hebu nisaidie. Unazungumza kwamba huyu ambaye yuko msafiri, yuko safari, kwamba amepewa ruksa ya kula ndani ya mwezi mtukufu, lakini tuzungumzie hali halisi ilivyo sasa hivi. Teknolojia imekuwa zaidi. Huyu mtu anasafiri, anatoka hapa anaelekea Mwanza, lakini anapanda fast jet, anatumia masaa mawili, masaa matatu amefika. Je, kutokana na hiyo hakuna sehemu ambayo kama mimi nitafunga kwa sababu nitafika masaa mawili, nitaendelea nitafuturu nikiwa Mwanza. Hiyo iko namna gani? Aba anakwenda safari yake ambayo anajua ndani mchana huo huo atafika. Hebu nisaidie hapa katika funga hii inakuwaje?
Safari ni safari. Kijiografia mathalan tukisema unatoka Dar es Salaam unaelekea kama ulivyosema kwamba unaelekea Mwanza. Kitaalamu unapotoka Dar es Salaam unatoka kanda za pwani, yani unatoka mashariki. Unapoenda zako Mwanza ulikotaja, ina maana kwamba unakwenda zako magharibi. Kwa hiyo kimasaa, kwa sababu zile hututu saa, mistari ya saa unaikata. Kwa hiyo unajitesa kwa sababu utafunga zaidi wewe. Mathalan hivi sasa watu wa Mwanza wanafuturu saa 1 pengine kasoro dakika 10. Kwa Dar es Salaam saa 1:15, maana kanda ya pwani kwa tumefuturu. Kwa hiyo utakuwa umejitesa kwa sababu wewe hapa ulipofika saa 10:30 ikawa basi wewe kwamba ndio umekula daku umemaliza. Lakini ukifika kule masaa yatakuwa yanazidi, kwa hiyo utakuwa unajitesa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema aliyekuwa safarini anaruhusiwa.
Vipi kama kina sehemu nyingine ambapo muda wake unakuwa hasa amekwenda huko muda umeongezeka? Vipi kama safari yake anakwenda muda unapungua? Je, atakuwa amefunga kidogo au ina namna gani?
Kama atakuwa amekwenda Mwanza mathalan, ameenda magharibi, masaa atakuwa anajiongezea. Kama atakuwa amerudi nyuma, masaa yatakuwa yamepungua. Kwa kuonekana hilo, ndio maana Allah akasema aliyekuwa safarini anatakiwa aruhusiwe ale, atakapomaliza safari yake basi atakuwa atazilipa zile siku.
Okay, mpenzi mtazamaji, naamini kabisa nauza maswali kwa niaba yako, lakini inawezekana wewe pia utakuwa na maswali unapenda kutambua, kuyafahamu, unataka ufafanuzi kwa ustazi wetu hapa, utapiga simu katika muda ulipofika katika namba ambayo utaona kwenye runinga hapo, utapata nafasi. Tafadhali ninahitaji simu za kutosha ili uweze kujifunza, uweze kuelewa juu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sheikh, naomba unisaidie hapa sasa tunapozungumza ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, huyu kijana ama mtu muumini wa dini ya Kiislamu anapaswa kuwa na matendo gani? Nikisema matendo ambayo yatakuwa ndani ya mwezi mtukufu ama namna kuendana ndani ya mwezi mtukufu, nadhani ni tofauti na miezi mingine. Unitofautie kwa nini ya ndani ya mwezi mtukufu unakuwa mwezi maalum sana, lakini katika miezi mingine labda inakuwa kama amerahisishiwa na makwishi. Inaweza kama nimeuliza tofauti, hapo inaweza ukaelezea jinsi hasa Muislamu anatakiwa kuwa ndani ya mwezi mtukufu na nje ya mwezi mtukufu. Karibu.
Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao yani bwana wa miezi, Mtume sallam anasema ni sayyidu shuhuri, yani bosi wa miezi yote. Ama katika hadithi Mtume sallam ameeleza, na katika aya ipo aya Mwenyezi Mungu anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, kwamba idadi ya miezi katika ilmu yake Mwenyezi Mungu ni 12, yani kuanzia Muharrami, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada Ula, Jumada Thani, Rajab mpaka Shabani mpaka Ramadhani, Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja, miezi 12. Lakini kuna miezi minne mitukufu. Miezi minne mitukufu ni Muharram, yani mwezi wa mfungo 4, Pamoja inakuja Rajab mwezi wa mfungo 10, Dhulqaada mfungo pili, pamoja na Dhulhijja mwezi wa mfungo tatu. Lakini ubora wa miezi hii imezidiwa na mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani unaitwa Sayyidu Shuhuri, yani bosi au bwana wa miezi yote hiyo minne na hiyo miezi mingine iliyobaki minane, kwa maana 12 huu mwezi wa Ramadhani.